Jumanne tulivu kabisa tarehe 16 mwezi wa 10 2018. Karibisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Stars tunaanza upya leo. Lowassa wataka wapambane kama Morani. Mheshimiwa Edward Lowassa amewataka Taifa Stars wapambane kama Morani ambaye anapambana au anaua Simba. Basi tunatakia kila la heri Taifa Stars iweze kuibuka na ushindi dhidi ya Cape Verde na kuweza kuibua matumaini yetu ya kuelekea kule AFCON Cameroon 2019. Habari nyingine katika gazeti nasema Simbu apania rekodi New York Marathon. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mkwasa kurudi tena India Novemba 6. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ni baada ya kufanyia operation kubwa sasa anataka kurudi tena Novemba 6 huko nchini India kwa ajili ya kwenda kufanya check-in tena upya. Mwantumu wa Joti kuja kivingine, habari kamili katika ukurasa wa 17. Hilo ni gazeti Tanzania Daima, na gazeti jingine ni gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Ramos amvuta Ken kucheza soka la Liga. Ramos amvuta Ken kucheza soka la Liga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Stars inasema inawezekana leo. Kocha atoa neno, Samatta afunguka, Lowassa ataka wapambane kama Morani anavyoua Simba ili kuibuka na ushindi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Van Dijk majanga kuikosa Ubelgiji. Habari nyingine nasema Koscielny amponda Deschamps akistaafu. Ni gazeti la Nipashe likipambwa na habari hizo kubwa katika upande wake wa mwisho wa gazeti hili katika upande wa michezo. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Stars fyeka Cape Verde. Stars fyeka Cape Verde ni Watanzania wakitaka Taifa Stars iweze kuwafyekelea mbali Cape Verde. Ni baada ya timu hiyo kututandika kule kwao magoli 3-0. Sasa hapa tunatakiwa tulipize kisasi. Lowassa ataka ujasiri wa Morani utumike kusaka ushindi leo dhidi yao wa Cape Verde. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Singeli yaisimamisha kwa muda Mtwara. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti jingine ni gazeti Uhuru kwa Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Stars kuivaa Cape Verde kivingine, mechi kupigwa uwanja wa Taifa leo jioni. Kanye West, Kim Kardashian ndani ya Uganda. Ni wasanii wakubwa kutoka Marekani wakiwa ndani ya Uganda wakila bata. Na Kanye West yupo kwa ajili ya kumalizia albamu yake iitwayo Yandhi, akiwa anataka mazingira ya Kiafrika kabisa, hivyo yuko nchini Uganda ndipo ambapo aliamua kupachagua kwa ajili ya kumalizia albamu yake hiyo ya Yandhi. Zahera kurejea Yanga. Ni kocha mkuu wa Yanga Sports Club ambaye alikuwa ameenda kusimamia timu yake ya taifa ya Kongo ambako ni kocha msaidizi akicheza kuwania michuano ya AFCON. Sasa kurejea katika klabu yake ya Yanga, na maana kocha huyu anafanya kazi mara mbili, anatumikia timu ya taifa huku akitumikia tena timu ya Yanga. Habari nyingine katika gazeti nasema Mo atajwa mechi ya Simba Jumapili. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Stars bado ina nafasi leo. Na makala moja ndefu hapa kidogo, lakini inaonyesha nini? Inaonyesha takwimu za Taifa Stars ilipokuwa ikicheza nyumbani. Samatta ulimwengu nyumbani hawashikiki. Takwimu za Taifa Stars mechi 10 ilizocheza nyumbani, walizoshinda ni 4, sare 4 na walizofungwa ni 2. Mabao 15 Taifa Stars ilifunga mechi za nyumbani na kukubali wa kufungwa magoli 13 katika mechi hizo za nyumbani. Mechi za mwisho kushinda na kufungwa ilikuwa Taifa Stars ilishinda magoli 2-0 dhidi ya Malawi, ilikuwa ni mwaka 2015 katika mechi ilikuwa mechi ya kufuzu kombe la dunia 2018, 2013, 2018. Taifa Stars ikishindiliwa magoli 2-0 na Misri mwaka 2016 ilikuwa ni mechi ya kufuzu mataifa ya Afrika 2017.
Na ushindi mkubwa ulio ambapo tuweza kupata na kupotea au kupoteza ilikuwa ni mwaka 2013, ilikuwa mechi ya kufuzu kombe la dunia. Taifa Stars ilishinda magoli 3-1 dhidi ya Morocco katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na 2013 hiyo hiyo ilikuwa mechi ya kufuzu kombe la dunia tukiichapa timu ya Ivory Coast magoli 4-2. Na Samatta aliweza kufunga magoli 4 na Ulimwengu akifunga magoli 3. Muda ambao tuliweza kuruhusu mabao mengi, tuliweza kuruhusu magoli 3 dakika ya 21 45, magoli 3 tena. Mchezo ambao tulifunga magoli 3 ilikuwa ni dakika ya 76 na dakika 90. Inaonyesha kwamba dakika za mwisho mwisho za mchezo huwa tunadharau ama tunalizika na matokeo, hivyo tunaruhusu magoli kuweza kurejea. Na muda ambao tuliweza kufunga magoli mengi ilikuwa ni dakika ya 81 hadi 75 na dakika ya 16 hadi 30 kipindi cha kwanza, na kipindi cha pili dakika za mwisho mwisho tulikuwa tukiweza kuweza kufunga magoli. Katika dakika ya 61 na 75 ambapo tuliweza kufunga magoli mengi, tulifunga magoli 4 na tuliweza kushinda magoli 4, na ushindi wa magoli 4 tena mwingine ilikuwa ni dakika ya 16 na 30. Takwimu hizo zimetokea katika CAF Online, na usanifu uliletwa na takwimu hizo ziliweza kukusanywa na Charles Abel katika gazeti hili la Mwananchi. Na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Habari Leo. Gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inasema Taifa Stars kazi moja leo. Harambee Stars yajiweka pazuri ni baada ya kuitandika Ethiopia magoli 3-0 katika uwanja wa Moi Kasarani. Kati Taifa Stars leo ndio yenyewe itashuka dimbani katika dimba la Taifa ili tuweze kuonyesha maajabu kwa kuwachakaza Cape Verde kwa kulipiza kisasi katika uwanja wetu wa nyumbani. Hans Pope akamatwa. Ni Hans Pope ambaye alikuwa akitafutwa kwa muda mrefu sasa ameweza kutiwa mbaroni. Na habari nyingine katika gazeti nasema vijana 17 kusoma shule bure za vipaji. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Keta Korir kushiriki Stanchart Marathon. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti maalum kabisa kwa habari za michezo ili gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa nasema Zahera aja na surprise Yanga. Ni kutoka huko nchini Kongo. Mr. Poaz, meneja wa Harmonize mwenye jicho la tatu. Habari kamili katika ukurasa wa 13. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mbelgiji mtegoni. Amekaa mtego gani? Basi ni gazeti lako la Bingwa uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema atakayempata Mo hulamba bilioni 1. Twendeni tukawalize Cape Verde. Mashabiki wametakiwa kwenda kujisogeza uwanja wa Taifa ili kuweza kuipa support timu ya taifa, Taifa Stars, iweze kupata ushindi mnono kabisa kwa kuchapa timu ya Cape Verde na kuweza kufufua matumaini yetu ya kuelekea huko Kameruni mwaka 2019 katika michuano ile ya AFCON. Kagere Chama Papa Zahera dugu moja. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Upande wa mwisho gazeti hili la Bingwa unapambwa na habari kubwa inasema pochi nene. Familia ya kifalme Saudi Arabia ya gonga hodi Old Trafford na fuko la hela ni kutaka kuinunua timu ile ya Manchester United. Schuster ionya Real Madrid. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Ramos amvuta kiaina La Liga, amvuta Ken La Liga kiaina. Na habari nyingine katika gazeti nasema mpwa wa Messi amtolea uvivu Maradona. Ballon d'Or yamuumiza kichwa Griezmann. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kumekucha, Hans Pope anaswa, aunganishwa na akina Aveva. Ni Hans Pope, na anasema kwamba tulipata taarifa kuwa Hans Pope anarudi, tukajipanga kumnasa. Jeshi la polisi hilo. Na ukifichua Mo alipo bilioni 1 yako. Bingwa shilingi bilioni 1 imetangazwa kwa ajili atakayetoa taarifa za kupatikana kwa Mohamed Dewji almaarufu kama Mo Dewji. Lukaku ataka Juventus.
Lukaku anataka Juventus. Anataka Juventus namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Kipa Simba Yanga awa mchungaji. Ni nani huyo ambaye ameamua kuwa mchungaji? Basi nunua gazeti lako ili uweze kumfahamu. Ishu ya Manji yafikia patamu. Ni ishu ipi hiyo ya Manji ambayo imefikia patamu? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na upande wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inasema fitina. Hazard, Mourinho hati hati kukutana tena Real Madrid. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, PSG yamnyatia David De Gea wa Man United kwa kasi. Jeuri ya pesa hiyo. Basi gazeti hili la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mwisho tunahitimisha kurasa za mwisho za mbele, za mwisho na zile za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania ambazo zimesheheni habari za michezo na burudani kwa siku ya leo tarehe 16 mwezi wa 10 2018. Basi nikutake tu kama bado hujasubscribe usisahau kufanya hivyo, kwani utakuwa unapita na vitu vingi kuhusiana na masuala ya burudani, michezo na wasanii. Basi nikutakie Jumanne.